Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Huu nilipata kwenye miaka 80, 87
Mm,
kama 86 hivi
mm,
au 7.
mm,
Sasa baadaye imejitokeza hali nyingine tena ya kisukari,
mm,
imejitokeza sasa macho, hayaoni vizuri.
mm,
Kwa hiyo sijavaa miwani ni miezi 7 bado nione. Kwa sababu nilifanyia siku kaniambia kwa nini umefanyia upasuaji?
mm, mm,
Nilifanyia upasuaji kulikuwa na nani nyama nyama. Sasa zilikuwa zinanipeta, ilikuwa inauma.
mm, mm,
Ile nyama nyama. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa najua utaalamu mwingine, nilienda
mm,
nikafanyiwa wakaondoa.
mm, mm. Nivumilie kidogo na kazi kama dakika 10 hivi. Mhm.
Basi sasa nilivyoondolewa ile nyama nyama, nikaambiwa kwamba nisubirie kama miezi 5 ili mtoto wa jicho atakuwa ameshakuwa ripe.
Mm, mm, mm,
Alafu sasa ndo nifanyie upasuaji wa mtoto wa jicho.
mm, mm,
Ila walinipa kabisa condition kwamba hata kama umetoa hizo nyama nyama sitaona vizuri mpaka nifanyie sasa upasuaji wa mtoto wa jicho.
mm, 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 mm,
Lakini kabla hiyo nimekuja hapa.
mm, mhm. Dawa nilokupa hadi leo ni siku ya ngapi umetumia?
Nimezitumia wiki moja.
Wiki moja.
Ndio. Nina shida tena ya nani kiuno.
Mm,
Sehemu ya kati ya yaani sehemu ya makalio kushoto na kulia hapa kwenye gap hapa kuja kwenye kiuno kuna maumivu makali.
mm, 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 mm. Kwa hiyo una magonjwa mangapi wewe mwenyewe ukiyajua haya ndio yanakutesa?
Ugonjwa wa kwanza ni hilo ambalo unachukua vipimo.
Mm, mm,
La pili ni kisukari.
mm,
Sasa nahisi kisukari ndio labda kimepelekea mambo yote haya macho na maumivu ya kwa sababu
mm. Miguu.
mishipa ndio hata silikuwa siwezi hata kubeba hata ndoo kwa mfano.
Mm, mm,
Siwezi. Hata kutembea mwendo fulani siwezi. Mishipa inasumbua.
mm.
Kwa mishipa
Lakini mimi nilikushauri, sikumbuki kama unaweza ukakumbuka, nilikwambia tuondoe kwanza sukari. Kitu kama hichi unakikumbuka?
tusizungumzie sukari.
Yaani tuondoe kwanza ugonjwa wa sukari.
Aha, uliniambia nakumbuka.
Oh, nilikwambia wewe ukasema hapana, tuondoe kwanza hili jambo lingine.
Uliniambia hivi, hili jambo hili ili likishaondoka na mambo mengine yatafanya nini?
Mm, mm.
Yatakaa vizuri. Sasa sijui
Naona hapo ndo hatukuelewana vizuri.
kuelewana.
Mm.
Aha.
Mi ushauri wangu kama utaona unafaa,
Ndio.
tungeondoa kwanza sukari. Tukiondoa sukari,
Mhm.
mwili wako utarudi kuwa vizuri zaidi. Huo ni ushauri wangu kama utaona unakufaa. Na kwa upande wa HIV, kwa wiki moja kufikia hapo ulipofika, ninaamini kama utatumia wiki nyingine HIV itakuwa haipo. Lakini bado nakushauri kwa mara nyingine, unaweza ukatumia dawa zote, lakini hasa ningekushauri uondoe sukari. Sukari ni hatari zaidi kuliko HIV. Na haya madhara unayonihadisia, kwa sababu una vitu viwili vinaua kinga. HIV umekaa nayo muda mrefu sana, inaua kinga. Sukari una muda nayo Inaua kinga na inaleta madhara mengi sana na mengineyo ambayo si ningependa kuyasema, lakini hichi kimoja kikiondoka ni 70% ya mzigo utakuwa umeutua.
Mhm.
70% ya mzigo utakuwa umeutua kwa ushauri wangu. Sasa utalitafakari, ukiona linafaa utalichukua hatua, lakini kwa HIV kwa wiki moja kwa hapo ulipofika, nafikiri ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tuangalie tena wiki inayokuja, tupime tena tuone hali inaendelea vipi.
Kwa sasa hali ikoje? Au bado kipimo hakijasoma vizuri?
Na kimesoma vizuri, lakini tukipe kama dakika 2 hivi ili uone mwenyewe hali ikoje. Lakini kwangu mimi mafanikio makubwa sana.
Mm?
Nasema kwangu mimi kwa wiki moja kufikisha hapa ni mafanikio makubwa sana.
Ndio. Mm. Sasa sukari tunafanyaje dokta?
Ni kutumia dawa tu iondoke. Iondoke kabisa. Yaani ikisoma sana pamoja na kula na kila kitu isizidi 7. Yaani hapo ndio imezidi hasa, isizidi 7. Hiyo inacheza 6 5 4, 6 5 4.
Ni dawa nyingine tofauti na hizi zinazochukua. Eh?
Ikicheza hivyo kwa miezi miwili au mwezi mmoja, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Mm. Inakuwaje yenyewe hiyo?
Ni mara tatu kwa moja, unakunywa kama juisi ya kawaida glasi 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni, na chai yake asubuhi, mchana, jioni.
Chai kama ile nilichukua kipindi hiyo hiyo au ni yenyewe nyingine?
Kama uchukua siku hiyo yenyewe nyingine ambayo ni chai yake. Ukinywa hiyo mwezi.